Mwalimu Michael Sindi.
Shalom, shalom na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, Bwana aliye hai. Mpendwa, kama kawaida yetu na kukaribisha katika kipindi hiki cha uzilisho wa Mungu. Mpendwa, kuna mambo mengi sana utakwenda kuyafahamu, huenda ulikuwa uyafahamu au huenda ulikuwa unayafahamu, lakini sio mbaya kujifunza zaidi na zaidi. Kabla sijaendelea, mtu wa Mungu, nitajitambulisha kwa majina yangu. Naitwa mtumishi Michael Leonard Sindi, namtumikia Mungu aliye hai. Yes, karibu tena, karibu tena, na kukaribisha sana mtu wa Mungu. Usichoke, endelea kujifunza zaidi na utabarikiwa. Man of God. Yes. Mpendwa, ni mambo gani ambayo ninakwenda kuyazungumza wakati huu na ni mambo gani ambayo nimekuletea wakati huu? Bila kuchelewa, mtu wa Mungu, nahitaji leo tujifunze mambo muhimu sana, mambo muhimu ya kuzingatia kabla hujaingia kwenye maombi, mambo ya kuzingatia kabla hujaingia kwenye chumba cha maombi. Unajua shetani ana mambo, ana mikakati yake ya kukuzuia wewe, ya kuzuia maombi yako yasifike mahala popote. Mtu wa Mungu, unawezekana ukawa unaomba kila siku, inawezekana ukawa unafunga kila siku na kuomba, lakini unaona upati matokeo ya maombi yako, upati majibu ya maombi yako. Mpendwa, usimshike mtu uchawi wala usimlaumu mtu. Jua ni shetani ameweka kizuizi. Unajua, kabla hujaingia kwenye maombi kuna vitu unatakiwa uzingatie, mtu wa Mungu, na ndio maana leo hii nataka nikuelekeze ni mambo gani au tujifunze mambo muhimu sana ya kuzingatia kabla hujaingia kwenye chumba cha maombi. Shetani huwa anaweka uzio, huwa anaweka uzio ili maombi yako yasifike mahala popote. Mtu wa Mungu, twende tukajikabidhishe mikononi mwake Bwana Mungu aliye juu. Kwa maombi tufungue kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, asante Bwana Yesu kwa kuleta kipindi hiki Bwana. Asante Bwana Yesu, naomba bariki kipindi hiki Bwana, kikawafikia watu wengi wengi waweze kujifunza na wapate maarifa. Ninasema asante Bwana, maana watu wengi wakileta maombi mbele zako, maombi yanashindwa kufika, ni kwa sababu ya muovu ameyashikilia. Sasa leo hii tunakwenda kujifunza, watoto wako, tupe kibali Bwana. Asante Bwana Yesu, na kushukuru na kushukuru, naamini watoto wako watakwenda kujifunza, ni katika jina lako Yesu Kristo nasema amen. Mpendwa, sasa bila kuchelewa twende moja kwa moja. Tunaanza na jambo la kwanza. Jambo la kwanza, kabla hujaingia kwenye maombi, zingatia ili jambo. Hakikisha unaomba toba. Ni jambo la kwanza, omba toba. Mpendwa, kabla hujaanza maombi yako, hakikisha kwanza unaomba toba, unaomba utakaso. Wenda ulitenda dhambi pasipo kukusudia. Iwe ni dhambi ya kutazama, iwe ni dhambi ya kufikiri, iwe ni dhambi ya kunena. Mtu wa Mungu, wenda ulitenda hiyo dhambi hata kwa kutamani, lakini kwa hiyo wakati ujaanza maombi yako, jitakase kwanza, jitakase, jisafishe, jioshe kwa damu ya Yesu yenye thamani. Hapo mpendwa, hiyo utakuwa umefanya hatua ya kwanza. Maana sisi wanadamu siku zote ni wakosefu, lakini sasa unapokwenda mbele za Mungu hakikisha unajitakasa. Hapo Mungu atakuwa anasikia maombi yako. Jambo la pili, mtu wa Mungu, sasa hapa ndipo pale muovu ambapo ameshikilia yale maombi yako. Mtu wa Mungu, jambo la pili, hakikisha unafanya maombi ya kuvunja, ya kukamata anga, ya kukamata ardhi, ya kukamata bahari na maziwa, kwa sababu shetani huwa anaweka, anatuma malaika zake waovu wazuie anga, wazuie washikilie maombi yako pale utakapokuwa unaomba. Aomba kushika ardhi, Shika ardhi kwa maombi, vunja kila nila zilizopo kwenye anga, vunja kila nila zilizopo kwenye ardhi, vunja kila nila zozote zile zilizopo kwenye mabahari, maziwa na mito. Kuna roho ambazo zinakuwa zimewekwa kuzuia maombi yako. Kwa mtu wa Mungu, kabla hujaanza maombi, hakikisha unavunja kila nila zote. Shika, kamata ardhi, kamata anga. Kwa hapo mpendwa, hayo ni mambo muhimu sana, zingatia hilo jambo, sio kaliacha mtu wa Mungu. Twende jambo la tatu la kuzingatia. Jambo la tatu, mtu wa Mungu, hakikisha unapiga roho ya hofu. Omba kuondolewa roho ya hofu, kwa sababu kuna watu akiingia kwenye maombi au kuna mtu akiingia kwenye maombi tayari anapata hofu, akisinzia tu pale anapata hofu kubwa sana, anahisi kuna watu wamemzunguka, anahisi kuna kitu kiko nyuma yake. Kwa hiyo pale anapata roho ya hofu, anakuwa na hofu sana, anashindwa hata kufumba macho wakati wa kuomba, au anaomba kidogo anaanza kuogopa. Ile ni roho ya hofu, pale ni shetani ameingilia kati, adui ameingilia kati. Kwa hiyo kabla hujafanya vitu kama hivyo, mtu wa Mungu, hakikisha unaomba kuondoka kwa roho ya hofu. Ikandamize, pasua, isambaratishe roho ya hofu kabla hujaanza kuomba maombi yako maalum ambayo ulikuwa umeandaa, mtu wa Mungu. Kwa hiyo hakikisha sana, man of God, unavunja roho ya hofu na kuisambaratisha. Basi hapo mtu wa Mungu unaingia sasa kwenye maombi yako. Basi na usiombe ili mradi unaomba. Hakikisha umeandaa maombi yako maalum, hakikisha umeandaa maombi yako. Basi wewe anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, mtu wa Mungu. Baada ya hapo, ukimaliza maombi, kuna vitu lazima uvizingatie tena hapo bado unapomaliza. Kuna mwingine akimaliza kuomba tayari analala au kama anaendelea na shughuli zake, lakini mtu wa Mungu, nataka nikwambie, unapoomba ina maana umeingilia kati falme nyingine, falme ya giza, tayari umeishambulia yenyewe, lazima irudishe mashambulizi. Kwanza unapomaliza mshukuru Mungu. Baada ya hapo omba, omba roho za visasi zisikufate, omba kuharibu, haribu roho za mashambulizi, haribu roho za mashambulizi ya mishale. Adui na yeye atataka kurudisha mashambulizi kwako. Kwa hiyo wewe omba kwa ajili ya kuvunja mashambulizi, kwa ajili ya kuharibu mashambulizi yasikupate, mtu wa Mungu. Hilo ni jambo muhimu sana ambalo watu wa Mungu tunajisahau sana. Kwa hakikisha unaomba kuvunja roho za mashambulizi. Hakika hapo utaenda kumshinda adui. Na fanya huo utaratibu kila unapotaka kufanya maombi, mtu wa Mungu. Huo ni utaratibu ambao umekaa vizuri. Na pia mtu wa Mungu, bila kusahau hili jambo, hakikisha kila unapoomba andaa na vifungu vya Biblia, andaa neno, andaa neno lolote. Kila ombi lako unapoliomba, kama ni ombi la ulinzi, andaa neno la ulinzi. Kama ni maombi ya vita, basi andaa na neno. Andaa kifungu chochote kile ambacho kinahusiana na vita. Kama ni maombi ya afya ya uponyaji, basi andaa neno la Mungu ambalo utaambatanisha katika maombi yako. Kwa nini tuandae vifungu au maneno ya Mungu? Kwa sababu neno la Mungu ni mahakama ya kumshtaki Mungu mwenyewe. Bado hujanielewa. Neno la Mungu ni mahakama ya kumshtaki Mungu mwenyewe. Mfano, mimi labda nimemwahidi mtu fulani jambo fulani, nikatamka mbele ya mashahidi, nikatamka mbele ya watu kwamba Bwana, ninakuahidi au nimemwahidi mtoto fulani, mtoto nimemwahidi kwamba ukiwa unasalimia wakubwa au ukiniheshimu nitakupa kitu fulani. Ile ni ahadi nimemwahidi, ni neno ambalo nimelitoa mimi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, Mungu ameyatoa yale maneno yake ambayo ni Biblia takatifu, yale ni maneno ya Mungu ameyatoa, ni ahadi.
Kwa hiyo ni ile ndiyo mahakama ya kumfunga Mungu. Mfano, neno linasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Lile ni neno lake alilitoa. Kwa hiyo wakati unaomba maombi ya ulinzi, wakati unaomba maombi ya vita, unaweza ukatumia neno hilo, Bwana atawapigania. Baba, katika jina la Yesu, Bwana ninaomba vita hii unishindie, unishindie vita hii kama neno lako linavyosema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Hilo ni neno la Mungu alilosema katika Kutoka 14:14. Kuhakikisha unatumia maneno, neno ndilo lenye kumfunga Mungu. Maana yake nini? Unakuwa umemkumbusha Mungu ile ahadi yake aliyoisema, na Mungu si mchoyo, Mungu ni mwingi wa fadhila. Hata hakika ukimkumbusha naye atakujibu sawasawa na mapenzi yake. Na katika yote hayo, unapoomba maombi au Mungu anapotenda jambo fulani, usisahau kumtolea sadaka. Mtu wa Mungu, hilo ni jambo muhimu sana sana, ni jambo muhimu sana. Kwa natumai mtu wa Mungu sasa utakuwa umepata jambo moja ama mawili kutokana na somo hili la leo katika uamsho wa Mungu. Basi mimi nikushukuru sana na tumai umeyajua mambo muhimu sana ya kuzingatia wakati hujaingia kwenye chumba cha maombi. Basi mimi mtu wa Mungu nikushukuru sana, nikushukuru sana. Pia kama una maoni juu ya somo hili, basi weka maoni yako hapo au shusha komenti yako hapo. Basi na mimi nitazipitia, nitakujibu sawa sana ulivyouliza ama kuomba ushauri, mtu wa Mungu, na utakuwa umebarikiwa. Basi usisahau kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter. Kule tunatumia Mwalimu Michael Sindi na YouTube ni Mwalimu Michael Sindi. Usisahau tu kusubscribe, kulike na kushare, watu wengine waweze kupata ujumbe huu, na hakika utakuwa umebarikiwa mtu wa Mungu. Shalom, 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 glory to God. Mtu wa Mungu, baki umebarikiwa na Yesu ni Bwana.